Tunajifunza vitu viwili. Cha kwanza tunajifunza kwamba yani anaomba kitu, ni bora angetaka utajiri ama fedha zingemsaidia. Anataka kichwa cha Yohana kwa sababu ya bifu ya mama yake na Yohana. Mama anamwambia omba kichwa cha Yohana. Ndio maana tunajifunza sio kila ushauri unaoshauriwa na watu ni ushauri sahihi. Watu wengi walishauriwa wakajikuta wanaingia mahali ambapo wameshindwa kutoka. Sio kila ushauri ambao unashauriwa na rafiki, unashauriwa na ndugu zako ni ushauri sahihi. Wengi walishauriwa leo hawapo ndani ya ndoa. Wengi walishauriwa leo hawapo kwenye biashara, wametoka. Wengi walishauriwa leo hawapo na marafiki wazuri, wamewaacha kwa sababu ya ushauri wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anamwambia mwanae, kwa akili zake angemwambia muombe utajiri. Kwa akili zake anamwambia omba kichwa cha Yohana. Umeelewa vizuri? Herode binti Herodia anamfuata baba yake anamwambia nataka kichwa cha Yohana. Baba yake kilichomfanya aamuru Yohana afuatwe gerezani achinjwe ni kile kiapo. Ndio maana pale chini utaona baba alitaka kumsamehe Yohana. Baba hakuona hatia kwa Yohana. Baba alijua kabisa Yohana ni mwenye haki, hakuwa na kosa lolote, lakini kwa sababu niliapa kiapo kwa mwanangu ya kwamba aombe chochote atakacho nitampa, sasa nataka kichwa cha Yohana. Manake kiapo kilimlazimisha baba atoe amri ya Yohana kuchinjwa ili amlizishe mtoto. Kiapo kinaweza kukulazimisha uishi maisha ambayo sio ya kwako. Moyo wa Herode haukuwa ni moyo wa uuaji wala moyo wa ukatili juu ya Yohana, lakini kiapo kilimlazimisha Herode avae ukatili, avae uuaji, amuue Yohana. Kiapo kinaweza kukamlazimisha mtu akaishi maisha ambayo sio ya kwake. Kuna watu leo wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kitu gani kinawalazimisha? Kiapo. Kila unapoomba unaona kabisa natoboa hapa, unaona kabisa mpenyo hapa, lakini kiapo kinakurudisha nyuma. Kila unapokaribia mafanikio, unakaribia kabisa kufanikiwa, unaona kabisa kwa dili hili lazima nipige hatua, lazima niende, lazima. Unaona kabisa lile dili linakufa. Unaona kabisa ni huyu kijana amekuja vizuri, mbona kijana mstaarabu, mbona sio muongo, mbona huyu yani lazima tufikie kwenye ndoa. Yani hii, na unatangaza kwa rafiki zako, mwaka huu mwaka wangu, na mashela unaenda kujaribu kabisa, na unaambia marafiki mwaka huu lazima niolewe. Aha, tena nitaolewa mwezi wa 8. Unakaribia mwezi wa 8, yule kijana anaingia mitini. Si kwamba akupendi, anakupenda, si kwamba wewe sio mrembo, ni mrembo, lakini kuna kiapo kiliapo mahali ya kwamba hautaolewa. Kuna kiapo kiliapo mahali ya kwamba hautapiga hatua. Kuna kiapo kiliapo mahali. Hicho kiapo kinakulazimisha uishi maisha ya usingo, maisha kutolewa. Leo tunakipindua kiapo hicho, leo tunakikanyaga kiapo hicho, leo tunakivunja kwa jina yeah. Na ndio maana kuna kiapo kimeapwa kijijini kwenu. Kila ukilala unaota ndoto kijijini. Unaishi mjini Dar es Salaam, lakini hujawahi kuota ndoto kwa Dar es Salaam. Ndoto zako zote Nachingwea, ndoto zako zote Mbozi, ndoto zako zote Mafia, ndoto zako zote Shinyanga, ndoto zako zote Mwanza, kule ambapo umezaliwa. Mungu anakuambia chanzo cha tatizo lako ni kwenu kijijini. Kuna mtu aliapa akasema hivi, watoto wa mama huyu hawatakaa wakapata kazi, hawatakaa wakaolewa, hawatakaa wakafanikiwa. Kuna mtu alikaa kaapa. Leo kama walikaa kwenye madhabahu za giza wakaapa, nasi tuko kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli, tunapindua kiapo, tunapindua viapo vyao. Hebu sema napindua, hebu sema pinduka kwa jina la Yesu. Kiapo kilimlazimisha Herode ambaye hakuwa na moyo wa kumuua Yohana, lakini kiapo kilimlazimisha Herode avae roho ya ukatili, atume watu wakamchukua Yohana, wamchinje, walete kichwa, wamkabidhi binti Herode. Kiapo. Kuna watu leo wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kinachofanya waishi maisha sio ya kwao si mapepo wala majini, ni kiapo. Kila ukijitahidi kufikia hatima yako unarudishwa nyuma. Kumbe kuna shangazi aliapa, kuna dada aliapa, kuna kaka aliapa, kuna jirani aliapa. Kila kiapo cha mateso, kila kiapo cha umaskini juu ya maisha yako na kitengua leo. Hebu sema tenguka. Sema kila kiapo nilichoapiwa, iwe rohoni ama mwilini, sema leo tenguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.